Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema hii ni tiba nyepesi kabisa ya uzazi. Tiba ya uzazi. Tiba hii imefundishwa shekhe wetu huyu katufundisha katika kitabu hichi As-Sarimul Battar fi tasaddi saharati liashiraira, fi tasaddi saharati liashiraira ni kitabu ambacho kimetungwa na Shekhe Wahid Abu Salam Bali. Shekhe Wahid Abdul Salam Bali ni shekhe huyu. Kitabu chenyewe kiko kinafanana hivi kwa wale ambao wanahitaji kukijua. Mkienda katika maduka ya vitabu unauliza kitabu kama hichi utakipata tu biidhnillah. Ni kitabu ambacho kimefundisha tiba nyingi, tiba ya maradhi mengi. Waislamu tu kutokuzingatia na kufanya maamuzi ya kurudi katika tiba hizi. Ni tiba ambazo ziko kisheria, hazina mchanganyiko wa mambo mengine ya ovyo. Ni hawa mwana au shekhe huyu akasimama katika tauhidi ya kweli kweli. Na tiba kweli ukisimama vizuri katika tauhidi na tiba ni nyepesi kabisa. Watu mnachelewa kupona lakini kwa sababu ya kumix mambo, kuchanganya changanya mambo, ndio maana mnafeli. Allah anawaachia mambo hayo na mnafeli. Kwa hiyo ni tiba ya uzazi, nakuja kufundisha tiba nyepesi kabisa ya uzazi bila kupoteza muda. Hii ni katika ukurasa wa 98 katika kitabu hichi cha As-Sarimul Battar. Katika ukurasa huu anasema ilaji al-uqum, tiba ya uzazi. Tiba ya uzazi ziko nyingi na aina ya uzazi, kwamba uzazi wa hivi, mtu aliyefungwa hivi, mtu alifungwa hivi, anafunguliwa hivi. Kafundisha huyu shekhe katika kitabu hiki, nendeni mkakinunue, mtapata faida na mimi pia nitapata faida ambayo tayari nimekwisha kupa maelekezo ya kitabu hichi. Ndugu zangu, nende moja kwa moja katika kuelekeza namna gani shekhe huyu katuelekeza katika tiba hii. Tiba namba 1 anasema tasjili lahu ruqya ala shariti yastami'u lahu thalatha marrati yauma, kwamba mtu arekodi tasjili lahu ruqya, arekodi aya za ruqya ala shariti, katika kanda, katika mkanda, katika kanda. Wakati huo nyuma tukitumia kanda, leo watu wanatumia simu zao tu wana download, leo watu wanatumia tu flash na kadhalika. Kwa hiyo anasema urekodi katika mkanda, yastami'u lahu thalatha marrati yauman, asikilize mara tatu kwa siku. Bimaana urekodi aya za ruqya na usisikilize kutwa mara tatu. Unaweza ukajipangia ukasikiliza asubuhi, ukasikiliza mchana, ukasikiliza jioni, au ukazisikiliza kwa kufuatana mara tatu kwa nia tu, Allah kufungulie uzazi, utapata uzazi. Namba 2 anasema yaqra'u surati Safat fi sabahi au yastami'u ilayhi, kwamba asome surati Safati, yaqra'u, asome surati Safat kwa kila asubuhi, fi sabahi au yastami'u lahu, au yastami'u lahu, au aisikilize. Kwa hiyo unasoma surati Safati alafu au unaisikiliza. Kwa hiyo unaweza kuwa unasoma kila siku asubuhi surati As-Safati, lakini kwa nia ya kufungua kifungo cha uzazi ambacho ima umefungwa, ima ni jini, ima kuna dawa za wachawi na kadhalika. Tulikishafundisha dalili za mtu aliyefungwa uchawi uzazi, utafuatilia katika channel yetu hii, mada ziko, bonyeza videos, utatafuta tiba ya uzazi, utakuwa umetupata na namna gani watu wamefungwa. Kwa hiyo naendelea namba 3, anasema taqraa ala zaitul habati sauda, kwamba asomee katika mafuta. Hapana, namba 3 inasema yaqra'u suratul ma'arij inda naumi au yastami'u ilayhi, kwamba asome suratul ma'arij. Suratul Ma'arij baada inda naumi, wakati ule wa kulala, au yastami'u ilayhi, au aisikilize. Kwa hiyo unaweza ukaisikiliza au ukaisoma au ukaisikiliza wakati wa kulala, ukajiwekea malengo kama mimi nitaisikiliza au mimi nitaisoma. Kwa wale wanaojua kuisoma ni bora uisome kwa nia. Wala hawezi kuisoma Suratul Ma'arij itafute, unasikiliza kila wakati wa kulala. Kuna hekima yake pia. Fuata masharti haya utashangaa. Unapata tu mtoto biidhnillah. Namba 4 anasema taqraa ala zaitu alhabati sauda, Kwamba usomee katika mafuta ya habati sauda, usomee sura zifuatazo: Al-Fatihati, Ayatul Kursi, Khawatimul Baqara, Khawatimu Ali Imrani, Almuawidhatain, Almuawidhati, naam, Almuawidhati, yani zile muawidhatain zile mbili, kule surati Nasi na surati Ikhlas, surati Al-Falaq, hizo mbili hizo unasomea mafuta aya hizi, Ayatul Kursi, aya za mwisho surati Al-Baqara tunazielewa, na aya za mwisho, aya ya mwisho surati Ali Imran, alafu unasomea na almuawidhati, zile muawidhatain unazisoma. Unaweza kusoma mara saba saba, ukisoma mara moja moja, yani ni wewe mwenyewe, mara tatu tatu, ni wewe mwenyewe, alimradi umezisoma aya hizi na sura hizi katika mafuta ya habati sauda. Watu mnaita habati soda, habati soda, Hiyo habati soda iliyozoeleka hivyo, mafuta hayo somea aya na sura hizi. Baada ya kusomea anaendelea anasema, thumma yadhinu sadri wa jabhatihi waliumudi alfaqari qabla an-naumi. Anasema apake katika kifua chake, thumma yadhinu sadri, kisha apake kifua chake, wajabahatihi, na mbele yake, bimaana nadhani alimaanisha mbele, nadhani tunaelewa. Wal umudi alfaqri, nao katika mfupa wa nyuma, akatumia tu lugha ya nidhamu, yani unapaka mbele na unapaka na nyuma, sehemu zako muhimu kabisa ambazo unajua za kutolea vitu, unajua kabisa upake mbele na nyuma, sio kila kitu lazima tuseme. Yeye kafumba hivi pia anasema al-umudi al-faqri, mfupa wa nyuma. Sasa mfupa wa nyuma nadhani itakuwa ni huko, kama sikumuelewa vibaya, Allah tusamee kama tumekosea katika tafsiri, lakini maana yake ni kupaka nyuma yako na mbele yako, kabla naumi, kabla ya kulala. Namba 5 anasema thumma takaraha lahu nafsi liayati ala asali nahli naqi. Anasema kisha asomee hizi aya za rukia ala asali nahli, katika ala asali nahli naqi, asomee katika asali ya nyuki iliyo safi. Yakhudhu minhu kulla yaumi, atumie kila siku, ala riqi, kwa juu ya kulamba, milu mal'uqati wahida, milu mal'uqati wahida, kijiko kimoja kilichojaa. Kwa hiyo unajaza kijiko kimoja cha asali safi, lakini asali ambayo imesomewa aya hizi ambazo tumeelekeza hapa. Hizi ambazo zimesomewa, unaweza kusomea ruqya au ukasomea aya hizi ambazo ameelekeza hapa, ukasomea na ukawa unalamba kijiko kimoja kilichojaa, kijiko kimoja kilichojaa. Naam. Kila siku, kula yao umesema, kila siku utumie kijiko kimoja kilichojaa. Anaendelea anasema yasamiru ala dhalika idata ashhur ma'a tazamihi. Anasema ma'a tazamihi bi awamirillah, kwamba atumie aendelee, yastamiru ala dhalika, aendelee kufanya hivi idata ashhur, muda wa mwezi mmoja, ma'a tazamihi bi awamirillah, pamoja na kushikamana na amri za Allah, au kuzitii amri za Allah, au ajitolee kuwa karibu kuzifuata kwa kuzifuata amri za Allah mtukufu, fi nafsi ye mwenyewe, laki yakunu mina almu'minina, ili awe miongoni mwa waumini as-sadiqina, waumini wa kweli, alladhi, waumini ambao yashfihimullahu bil Qur'anil Karim, ambao Allah amewaponya kwa Qur'ani tukufu. Yakulu ta'ala, hapa anamalizia aya anasema fanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin, kwa kuthibitisha maneno haya kwamba Allah ameishusha Qur'ani kuwa ni shifa na rehma kwa waumini, kwa maana kwamba jitahidi uwe katika waumini wa kweli, waumini almu'minina sadiqina, waumini wa kweli ambao alladhi yashfihimullahu bilqur'ani alkarim, ambayo Allah amewaponya kwa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ili uponywe na Qur'ani tukufu, ukweli ni kitu muhimu, uumini wa kweli, ukweli ni ukweli, alafu na pia uwe uzifuate amri za Allah. Wengi tunataka tu Allah atufanyie, lakini sisi ni wahovyo, tabia mbaya, au katika toa ya Allah utafeli tu. Tiba hii inataka ukweli Waislamu.
Inataka tu ukweli. Allah anakunyimaje mtoto kama unafuata utaratibu huu? Fanya utaratibu huu ndani ya mwezi mzima. Sheikh ameelekeza hapa. Soma, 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 sikiliza, somea asali, somea mafuta ya zaituni, ya mafuta ya habati sauda, alafu fanya hivyo kama alivyoelekeza. Wallahi lazima mtoto utampata. Mnakata tamaa sana, lakini yote kwa sababu ya kuzoea kufanyiwa. Kila mtu anataka afanyiwe, kila mtu hataki kufanya mwenyewe. Jambo likiwa la kwako bana, utafanya kwa ikhlasi, utazingatia, au pitwi na muda. Kwa hiyo ni kusoma hizi sura na kama alivyoelekeza shekhe. Kwa wale ambao wanasoma Qur'an, imo wanasikiliza Qur'an, alafu wanapata tabu au wafanya juhudi, komaa tu. Shetani ndiye anaathirika kwenye mwili wako, utahisi ni wewe. Utahisi ni wewe kabisa, lakini sio wewe. Shetani anaathirika katika mwili wako. Kwa kuwa anaathirika katika mwili wako na yuko katika fahamu zako, utahisi kabisa wewe ndio unapata shida. Kwa hiyo jilazimishe tu, ni shetani, na nishafundisha katika mada zilizopita. Unaweza ukashika kichwa kusoma Ayatul Kursi ukamfukuza kwenye fahamu zako, wallahi lazima atakuwa anaungua yeye mwenyewe, anaumia mwenyewe bila wewe kuumia. Lakini mnawaruhusu wanafika kwenye vichwa vyenu, kwenye fahamu zenu, ndio maana mnaweza ukahisi wewe ndio unaumwa, yeye ndiye anaumwa. Mtu akifanywa dua ndiye anachoka, anaugua kabisa, alafu unaona anakimbia. Wengi wanakimbia wamalizi, wanarudi tena kwa waganga, wanahangaika tena mpaka wanawashangaa. Anahangaika tena na madawa, eti Qur'ani imeshindwa kumponya. Allah anasema wanunazilu minal Qur'an, athibitisha hapo huyu shekhe. Allah amethibitisha aya hii, wanunazilu minal Qur'an, surati Isra aya 52. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minina. Yani kwa waumini. Allah ameshusha Qur'ani kuwa ni rehema na ponyo kwa waumini. Kwa hiyo ili uponywe na Qur'ani, jitahidi uwe katika ufuate sheria za Allah, amri za Allah, alafu uwe katika waumini wa kweli. Waumini wa kweli, Allah atakuponya tu. Wengi bana bado hamjatekeleza amri za Allah, watu hawasali kwa wakati, watu hawasomi Qur'ani, watu hawafanyi adhkari, watu masimu haya yamewapotezea muda. Utaona full time mtu yuko kwenye WhatsApp, mtu yuko kwenye YouTube, mtu yuko anahangaika tu na simu lake full time, muda wa adhkari hana, muda wa kufanya kusoma Qur'ani hana, huyu anaishi maisha ovyo tu, alafu anataka Allah amponye tu. Amna, paka tu amue kubadilika kwa mujibu wa shekhe huyu. Wallahi lazim tutakuwa tumepata watoto, utampata tu mtoto. Hakuna mtu uzazi unashindikana tena uchawi. Tena mtu kakufunga uchawi. Yani rahisi kweli kweli ukifanya utaratibu na ukawa na yakini kwamba Allah atakuponya. Ukiona imeshindikana basi kuna mahadimu sihiri kweli yamefungwa, mengine sasa namna ya kutoka inakuwa shida, basi unaotafuta watu wataalamu wa kweli kabisa ambao wameshikamana na sunna, ambao wanafanya tiba ya kisheria. Wallahi ni rahisi kweli kweli. Wewe ukaamua kubadilika na yule msomaji akabadilika, mambo ni mepesi kweli kweli. Allah atuwezeshe na atuwekee katika nyoyo haya maneno, na atuwekee katika matendo, na atuponye tutakapotumia utaratibu huu. Allah atuponye na atupe watoto, itakuwa faida kwetu sisi na kwenu ninyi. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuombeni msubscribe channel yetu hii.
Ha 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 ha.